Tayari imetamatika Azam Complex Chamazi. Simba Queens ndiye bingwa mpya katika mashindano mapya ya Ngao ya Jamii kwa upande wa ligi ya wanawake. Baada ya mikwaju ya penalty wanatawadhwa kwa mabingwa wakimkalisha JKT Queens. Nipo na Kisugu, naye alikuwepo hapa, aniambie kwa kile ambacho amekitizama, lakini kuna mengi kuhusiana na Simba Sports. Kisugu, uko vizuri mpaka sauti imekauka.
Yes kaka, mambo. Tuko vizuri. Bwana, unajua kwa sababu vibe vijana wamefanya jambo jema, wamefanya jambo zuri. Mikakati ya Simba kuhakikisha mwaka huu mashindano yote ambayo tunashiriki, timu yote ya Simba kwenda kuchukua tournament ambayo ilikuwa mbele yetu. Nashukuru vijana Simba Queens umekuja kupambana 19 minutes, tumekwenda suluhu, tumekwenda kwenye mikwaju ya penalty, tumechukua ngao ya jamii. Hii ndio staili yetu. Tulikwenda Tanga tukachukua ngao ya jamii kwa staili ya penalty, tunakuja Chamazi Complex tunachukua ngao ya jamii kwa staili ya penalty. Hii ndio staili zetu. Ukiingia kwenye ngao tunakupeleka kwenye penalty, tunakubutua, maisha yanaendelea.
Tegemea kwamba hamtaki kuonea au?
Tunakupa dakika 90 kwanza watu wapate burudani. Wakimaliza watu kupata burudani, kilichofuata cha mwisho kuchukua tournament na kuondoka nayo. Simba Queens tunakuwa mabingwa, ni jambo jema, jambo la kushukuru. Lakini target yetu si ubingwa tu wa ngao ya jamii. Target yetu ni ubingwa wa wanawake kuwachukua mwaka huu. Mwaka jana tulifanya mistake kwa pointi moja, JKT Queens waliwahi kuchukua ubingwa. Lakini kwa mwaka huu namna ambavyo tulijipanga, registration kwa maana usajili ulivyofanywa, naamini baada ya kuchukua ngao ya jamii tunakwenda kuchukua ubingwa wa wanawake.
Mechi iliyopita hapa yeye aliweza kupata matokeo mabao 5-0 dhidi ya Fountain Gate Princess kabla ya kucheza na nyinyi. Pengine watu hilo walitegemea nyinyi mtapoteza tena kwa idadi kubwa ya mabao, lakini mwisho wa siku nyinyi ndio mabingwa. Umeona pira la namna gani kwa upande wa Simba Queens hii leo?
Kwanza lazima niseme ukweli, niwapongeze sana JKT. Wana timu nzuri. Na hii kwa sababu ya nini? Ukiangalia kwenye combination yao ni timu ambayo iko muda. Imetoka juzi kushiriki mashindano ya klabu bingwa wanawake katika bara la Afrika, sio? Wametoka juzi wamechukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA, si ndio? Maana yake kwamba ile timu iko vizuri. Ile target yao iko sawa sawa, kwa sababu muda mwingi wako pamoja. Nafikiri ligi bado haijaanza. Ndio kwanza sisi Simba Queens, maana yake muda si mrefu ndio tulianza kutrain kwa ajili ya ligi, si ndio? Leo tumekwenda kwa ajili ya ufunguzi. Maana yake kwamba lazima tukubali kwamba walikuwa vizuri, lakini mwalimu wetu Juma Mgunda, mwalimu wetu Musa Hassan Mgosi waliwasoma vizuri JKT, wakaona hawa tukipishana nao dakika 90 wanaweza wakatusumbua. Kikubwa tutakaa nyuma, tutawavizia, tutachia mpira wacheze, tutajaribu kuwashambulia kwenye counter, tukibahatika kupata goli, anyway tukishindwa kubahatika tutakwenda kwenye dakika 90, penalti hazina mwenyewe, kwa sababu sisi tuna mafundo ya kupiga penalti. Kwa hiyo ni watu ambao tunakuja kucheza nao kwenye pitch, ni watu ambao tumewasoma walivyocheza Fountain Gate. Ukiwaangalia JKT pamoja wako vizuri kwenye fitness yao, lakini second half fitness inakuwa inafanyaje? Wanashuka kidogo, punzi inakuwa nakata. Ukiangalia second half walivyocheza na Fountain Gate, dakika 45 walipata goli ngapi? Goli 5. Second half hawakupata hata goli moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hali fulani ya upepo inakata. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu Hassan Mgosi na Juma Mgunda waliwasoma vizuri.
Waliosoma vizuri. Ligi inaanza tarehe 20 na hii leo mmecheza, mmeweza kupata ubingwa mbele ya bingwa mtetezi. Hii inawapa matumaini kwamba labda msimu huu unaoanza na nyinyi mkatawadha kama mabingwa wa ligi ya wanawake.
Bila shaka, bila shaka ni jambo ambalo mimi naamini kwamba tunakwenda kulifanikisha. Kama nilivyosema awali, dhamira ya Simba, nia ya Simba, klabu ya Simba kukusanya zote tournament. Maana yake kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC na huku tunachukua ubingwa wa wanawake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tumejipanga vizuri. Kwa sababu mwaka jana tulikosa kwa sababu ya pointi moja tu, lakini mwaka huu hatuwezi kufanya mistake.
Umesema lengo lenu ni kuchukua ubingwa kwa kila sekta, kwa maana kila sehemu. Hivi sasa mpo kwenye mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mnarejeana hapa dhidi ya Wydad siku ya Jumanne tarehe 19. Ambacho ulikiona Morocco, unadhani kitakuja kutendeka mara ngapi ili mhakikishe mnapata point 3 dhidi ya Wydad?
Mwalimu Benchika anawaambia wana Simba tunakwenda kucheza finali tarehe 19. Wana Simba tunajua tunakwenda kucheza finali tarehe 19. Mechi ya Wydad ndio itakwenda kutuweka katika level na kujua standard ya Simba Champion League mwaka huu. Maisha ya Simba siku zote tumezoea kuiona inakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, alafu ndio tunaangalia target nyingine. Tunakwenda siku ya tarehe 19. Naamini mechi itakuwa ngumu, haitakuwa rahisi, kwa sababu unapozungumzia Wydad unazungumzia timu bora katika vilabu bora barani Afrika. Ni timu ya pili kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Si timu nyepesi. Kwa hiyo najua mechi itakuwa ngumu. Lakini sisi kama Simba naamini kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu tunachokiamini tukienda kuchukua point 3 zile Wydad Casablanca, naamini kwamba tutaweka matumaini mazuri ya kuelekea robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kikubwa kama alivyosema mwalimu, Tunatakiwa mashabiki wapenzi wa wanachama kwenda katika uwanja wa Mkapa kwenda kuisupport timu yetu, na naamini mapenzi ya dhati waliokuwa nao wana Simba, tutakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa, tutakwenda kutekeleza jukumu letu. Naamini tukienda kutekeleza jukumu letu mashabiki pamoja na wanachama kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa, naamini wachezaji nao watakwenda kutekeleza jukumu lao la kuchukua point 3 na kuweka level nzuri kuelekea robo finali ya bingwa barani Afrika.
Kwa kumalizia, Kisugu, kwa kiasi gani umefurahishwa na kiwango cha Simba hivi sasa tangu kutoa kwa Abdelhak Benchika?
Ni jambo ambalo kila mwana Simba limemfurahisha, kwa sababu lazima tukiri performance ya Simba hapa nyuma kwenye mechi 3-4 haikuwa vizuri, si ndio? Lakini mwalimu Benchika kuna kitu kikubwa amekileta kwenye Simba. Na nilipoambiwa kwamba Simba ina mwalimu bora, Simba ina mwalimu mkubwa, maana yake ndio kile. Ghafla amekuja ndani ya wiki moja timu imebadilika. Kwa hiyo wana Simba wote tuna matumaini mazuri dhidi ya mwalimu Benchika. Kikubwa ni kwenda kumpa support tu.
Alivyokosa tuzo juzi kati hapa, vipi ulijisikia vipi bwana?
Tunzo amekosa kwa wenye tunzo, lakini kwangu mimi bado namtambua ndio mwalimu bora katika bara la Afrika.
Okay.
Wenye vigezo vyao wametumia, hatuwezi kuwalaumu, wamekwenda wameamua, lakini na sisi mashabiki tuna mapendekezo yetu. Unajua kwa nini? Unapozungumzia Benchika ndio mwalimu pekee aliyebaki katika mashindano kinyang'anyiro kile ambaye ametoka kwenye upande wa vilabu. Sio? Kuna mataifa 54 ambao ni wanachama wa CAF. Ukitoa mwalimu mmoja mmoja wa taifa unapata walimu wangapi? 54. Champions League inashirikisha timu 68. Maana yake Benchika ametoka katika walimu 68. Yeye ameonekana kwa bora, ndio amekwenda peke yake. Amekwenda kushindana na walimu ambao wametoka kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo mimi nawapongeza wenye tournament kile ambacho walichokifanya, lakini mimi imani yangu bado inanipa Benchika ni mwalimu bora.
Benchika ni bora. Anamaliza hivyo Kisugu, ni baada ya kutamatika kwa mchezo na kushuhudia Simba Queens akiwa ndio bingwa mpya wa Ngao ya Jamii 2023. Naitwa Jadu Picha na kupa Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.